Jezi namba 6.
Namba 6, namba 6 sio namba 6 pekee, kuna umeme pale.
Umeme unashuka.
Hata kumbe BBC kama hao. Wanakwenda Uganda hapo, sio kuchukua wachezaji wa Uganda bure bure tu. Uganda hapo ukipanda gari saizi saa 10 unamenya muhogo unatafuna.
Hebu mzungumzie.
Nenda Afrika Magharibi ukachukue watu ufunge. Figisu tu Faisali wanakupunja hela, si nini njoo ya Azamu afu nipitie huku nimchukue mie. Saido umechukua umefanya nini?
Bwana
Au unamlazimisha huo bingwa tu awe mfungaji bora unamlazimisha. Ndio hivyo.
Ibo hoja huko.
Ni hoja vipi? Na hiyo hoja vile vile.
Mzaramo, tumalize na hili hapa. Tukupata nafasi ya kumzungumzia Miguel Gamondi, kocha mkuu wa klabu ya Young Africans.
Tumalize. Twende. Ile nondo ile.
Unadhani ile nondo imetoka Mamelodi Sundowns, Wydad, kwako vipi unamwonaje?
Yani imechukua chukua, yani ina menu nyingi sana, imekusanya na menu nyingi sana ile nayo ile. Ila anachosema kitu gani watu wanasema wanambeza na nini? Lakini kwanza wakumbuke sababu bwana maskini wa Ulaya ana trekta 6. Maskini wa hapa ana trekta ngapi?
Maskini?
Wa Ulaya ana trekta 6. Maana ndio level ya chini hiyo. Maskini wa hapa wewe tuambie, tuoneshe maskini hapa na hali gani? Kwa hiyo ni kweli yule sikafukuza vilabu vyake, akafukuza kilabuni vote, kafukuza sehemu mbalimbali, kafukuza ni sawa. Lakini mtu mtaalamu anatoka nje alikuja hapa, lazima kitu ataongeza. Na hata huyo Nabi unayomsifia wao hapa alifukuzwa pale Sudani, au hamkumbuki hiyo? Kuja hapa vipi? Sikabadilika. Tume katika mstari na bomba, unasemaje bwana? Na hivyo hatujui pengine Simba watakamchukua mwango wa wani kwa sababu wao Simba wao kazi yao Simba tamaa. Mimi nataka Simba tamaa wale. Wanasema wenyewe oh, Yanga wameleta wadhaile wengi bado magita, ambia sawa. Yamekuja tarehe 25 wamenuna wote hawa kwenye ngao ya jamii. Wamelala hapa. Kwa hiyo mtu anachukua piga kazi, uchukui watu wabisho bisho hata siku moja. Sasa tuchukue watu ajabu ajabu, sisi tunachukua watu wapiga kazi. Twenda nchi ya watu wapiga kazi tunachukua tunafunga ndani. Sio hao wenzetu.
Tumeona Azam Football Club wamegonga hodi katika klabu ya Raja Casablanca.
Nisikilize nikwambie. Ndio wale nakwambia wale jina lao Tumaini. Katika ligi ya Tanzania wale Tumaini, kiasi kwa matumaini tu. Simba bahatisha ndolute.
Bahatisha ndo
Au bahatisha bahatisha tu. Mara ndio figisu namna hii sijui nini Faisali njoo huku pitia mlango huku uje hapa itakuwa Yanga B ile. Nakwambieni hivyo. Huo mtindo kuchukua wachezaji huku kupeleka kule itakuwa Yanga B ile. Shauri yako tu. Yanga Zakaria Kinanda bwana, haina wasiwasi ile.
haina wasiwasi.
Haina shida kabisa. Wao ngoja mwaka na moto utavuka mwakani hapa. Hao wenyewe tamu ya Kenya, wewe subiri tu. Moto utavuka mwakani hapo, wenyewe tamu ya Kenya hao.
Msimu huu tunawahitaji, tunawasubiri Champions League.
Nakwambiaje utawaka moto hapa. Kwa sababu tunaona hapa yeye yule anaongezewa nyama nyingine. Alafu anaongeza kuna viungo pale baada huyo mkudo unamsikia huyo. Alafu kuna juu lingine anateremka pale pale, Bangala yuko pale pale. Yaani pale katikati utakupita kutakuwa na kazi. Sijui umenielewa hapo? Na nyuma kuna jitu lingine linakuja vile vile. Yaani hilo jitu linakuja huko nyuma huko ndio usiseme limeenda hewani, linalo mbaya lienda, lakini nakubieni siri hiyo. Sasa nionekane mimi mbea kule. Ambao usiseme mimi nasema hapa. Kuna jitu linakuja nyuma kuja kufunga uani hapo. Balaa hiyo mimi nakwambia.
Linatoka wapi?
Toka wapi? Toka Afrika Magharibi. Sasa tukuchukua hapa karibuni. Sasa kwenda kuchukua hapa Nairobi hapa. Au Burundi, Rwanda. Unapanda gari saizi saa 10 ushafika. Unachonga mogo unatafuna. Mimi si momo. Mimi nakwenda Afrika Magharibi huko. Jikoni kabisa nenda kuchukua watu huko unafunga pale. Wewe utaona mwenyewe mwaka huu. Na tukiingia hiyo klabu bingwa hiyo mpaka tunachukua kombe sisi. Sio kama hao wanadia njiani. Sasa hapo sasa la mwenzetu hapa.
Mnajaza saini ya watu waliokufa kwenye jezi. Kwa hiyo bora nyinyi mnajaza saini ya watu waliokufa kwenye jezi. Hizi ni saini za watu waliokufa.
Si jezi zetu sisi kwa zako wewe.
Sawa? Kuna wachezaji washakufa, saini zao zimo.
Si jezi zetu sisi kwa zako wewe.
Humu nazo hizi ni saini hizi, wasione kama maandishi tu.
Mbona wale kufagilia wazima wale unakwenda kufagilia?
Sawa? Wao wanatuita sisi makolokolo. Hivi hili nini? Si ndo kolokolo?
Wewe unapokwenda kufagilia wazima wale.
Kitu ambaye hakina fani si ndo kolokolo hilo?
Na mwenza vipi?
Kolokolo ndo hili.
Hii jezi yetu sisi tunatia saini kwetu sisi. Kuna shida? Nakuuliza wewe, hivi nikuulize swali kwanza. Wewe ndugu yako mlevi, mmeuza nyumba ya ulisi. Sawa bwana? Utampa hela umpi? Kwa sababu analewa.
Ulisi wake sasa si ni kolokolo, kwani usimpe?
Ndio. Hata mimi si nyumba bwana, hii si jezi yangu. Unanipangia jinsi ya kuandika? Ningeandika yako mimi ningekuwa mgogoro, lakini naandika yangu mwenyewe unanigomea.
Jezi ya hiyo jezi sio kulala nyumbani kwako, jezi ya mpira hiyo, na ligi tunashiriki wote, lazima tukuzungumzie. Sawa?
Unanizungumzia mie?
Huwezi kutukosea kwenye ligi yetu ukauzalilisha mpira. Mpira unavaa na vijezi vyenye vifuvu vya watu makaburini, wapi na wapi?
Au sasa huyo anayemzungumzia hivyo kwanza ndio bingwa wake katika nchi hii.
Sawa, sijakataa.
Sawa bwana? Na ndio mkubwa wake.
Mimi nirudi kwenye pointi ya msingi.
Bwana Mnandi, tumalize na hili hapa. Young Africans kwa kile walichokifanya pia wanastahili pongezi, sio?
Nadhani wanastahili pongezi kutokana na mazingira yao. Sawa, nimekwambia kwenye msafara wa mamba kenge akosi. Kwa sababu kwenye mamba wenzake huku kashindwa, kaonekana mamba huyu mdogo hana mbio, rudi huku, karudi kwa kenge. Alivyorudi kwa kenge, sawa? Kule kakutana na wale kenge na yeye naye anakia na wale wanakia. Lazima umpe pongezi kwa sababu yeye kawashinda, kwa sababu yeye mamba, sio kenge. Mamba na kenge ni watu wawili tofauti, lakini wanafanana. Wanafanana mikia kasoro rangi tu. Lakini wote jamii yao ndio ile ile. Kwa hiyo kule nampa pongezi kwa sababu kakutana na kenge, yeye mamba kakutana na kenge. Lazima nimpe pongezi. Kwa hiyo atakosaje kumpa pongezi kwenye kipande hicho?
Bwana tuwazungumzie Azam. Tumalize na hili hapa.
Kabla ya kwenda kwa Azam, samani kidogo.
Azam.
Kabla ya kwenda kwa Azam kuna kipande kidogo lazima nimshibishe huyu. Kocha wao ambaye katoka hapa juzi kati kakataa ugali hapa.
Kaambiwa bwana kuna ugali South Africa.
Profesa Nabi.
Akaenda na jirani yake. Kwenda na jirani yake akamwambia hapana, sisi tunakutaka wewe, karibu tule ugali. Nabi anasema hapana, mimi nimekuja na jirani yangu namwachaje? Akamwambia oh, umekaribishwa wewe, chakula hiki chakula wewe, sio jirani yako. Analazimisha kula na jirani yake. Kaiza amemwambia oh, basi utaenda kula sehemu inayokuja, hapa ugali hamna. Kwa hiyo sasa hizi sasa kabaki matenganyasa anahangaika, hajui aende kusini, mashariki, magharibi, hajui aelekee wapi. Lakini mimi nimewambia viongozi wa Simba, sikilizeni, Simba B hatuna mtu kule. Mleteni akakae Simba B, uwezo wake unafanana kwenda kufundisha Simba B huyo. Kwa hiyo arudi aje Simba B.
Ayo mna mtu.
Hey, hawezi kufundisha yeye huyo. Kamkimbia hapa Robertinho anaweza kufundisha Simba A. Arudi B huko. Sawa? Simba B inamhitaji yeye arudi. Huyo namzungumzia. Cha pili yule aliyomleta ambaye anamzungumzia yeye si kafeli wapi? Mwenyewe ameona anakubali hapa kwamba yule mtu kalikotoka kafeli. Hata mtu kafeli nyewe mnamchukua kati nyewe wenyewe ndio hamjasoma, mnatafuta mwalimu mnaleta alofeli. Hivi nyewe mtaelewa kweli? Mwalimu kafeli, mnamleta aje kuwafundisha nyinyi ambaye mmefeli zaidi. Mnafika wapi? Si wanaenda kupotea zaidi. Nimekwambia mwakani wanakula goli 10 hao. Mwakani wanakula goli 10. Huyu kocha nimekwambia sijui kama atafika Christmas. Nikwambia sikukuu mfuko tatu ataiona. Nadhani mpaka sasa kashaiona na hata kula. Sawa? Lakini kaa ukijua Krismasi na mwaka mpya yule mtu hatuko naye.
Huyo Gamweli.
Huyo Gamwel wanamuita Bogo. Mondi si Mondi si Mondi. Ah, huyo Mondi si tunamuita sisi hapa.
Nani?
Huyo anaitwa Rich Mondi huyo. Sio mjua Rich Mondi? Huyo anaitwa Rich Mondi. Sio tunamjua sio Gamondi si nani? Hatumjui sisi huyo. Huyo ndio ushakwambia hamna kitu. Yule kaletwa mkandarasi wa uwanja. Sawa? Sio kocha wa mpira. Hivi engineer mtu unamjua kabisa engineer ni mtu wa mambo ya majengo. Engineer anaweza kuwa kiongozi wa mpira. Yaani wewe umesomea udaktari eti unapewa darasa ukafundisha wanafunzi wa chekechea. Hivi utaelewa kweli? Somo lako la udaktari kwenda kutibia wagonjwa. Leo unapewa darasa la kufundisha chekechea wapi na wapi? Ndio wao sasa.
Mwandisi,
Yule kasomea majengo, leo anampa akafundishe mpira.
mwandisi, mwandisi.
Kitu gani? Yule ni mkandarasi. Tulia, tulia, wewe umeongea.
Kwani mimi nahangaika hapa?
Yule mkandarasi. Sawa, kashaletwa, uwanja ushapimwa tayari.
Mimi nahangaika. Nitulie vipi sasa?
Kwa hiyo tayari maana pale wanaenda kujenga sasa. Kwa hiyo yule ni mkandarasi ule uwanja pale Kaunda, lakini sio kocha wa mpira. Kaa ukijua Krismasi na mwaka mpya haifiki. Ule uwanja hujaisha, anaondoka anaitwa mkandarasi mwingine.
Jiulize kwanza. Huyu mbwana anataja watu. Anataka kuzungumzia yeye, anataja watu. Kama tuko shule ndio vipi sasa?
Kwa nini hapa alitaja kisiki?
Nisikilize nikwambie. Sawa bwana. Kwanza Simba wa Simba ninavyowajua mimi. Kwanza si wa kweli. Mwaka jana alisema hapa Yanga achukua wazee wengi. Bado magita. Kilichotokea kitu gani? Kwa hiyo kazi yao ndio hiyo hiyo tu, wanabeza kitu afu wanakitaka. Oh, wa Kongo mnachukua Kongo, mtapiga miziki lele, na wanachukua Inonga wanarudisha huku. Wamechukua Baleke, ha nini? Kwa hiyo hawa, yani wao kupointi kwanza wajui Simba. Katika maisha yao yote kutoka hapa siku kwenda Afrika Magharibi kwenda kuchukua mtu kumleta hapa. Wao wakuone umletee wao, wao walete figisu wazunguke huko wachukue. Sawa bwana. Au mradi pale pale walete figisu Faisali sijui nenda Azamu afu tukuchukulie huko uje huko, ndo kazi yao hiyo. Eh bwana vipi bwana Saido? Saido mjeuri bwana. Eh akazungukia kule kenda Simba ndo vile. Sasa itakuwa Yanga B ile.
Bana mimi nikukumbushe.
Nenda Afrika Magharibi sio mo huyo kiongozi wenu anajaza mimo energy tu madukani. Achukue hela atie kwa watu alete, sio bure bure tu akwenda Uganda hapa hapa arudi kule.
Kwa hiyo kama nyinyi mna maana hapo tumerudi kwenye kusherehesha baraza. Hicho alichokizungumza hapa sasa hivi na mimi naendelea kukizungumza. Wao wamefanya vizuri msimu huu kwenye upande wa pili wa shirikisho, ambaye huku klabu bingwa wamepashindwa. Wana miaka 26 sasa hivi, mtoto na watoto wenzake wamepashindwa. Huku walikorudi wamekutana na watu wa hali yao, wamefanikiwa kufika fainali, lakini wakule wamemkuta kidogo mtoto mwenzao akakomaa zaidi kuliko wao, akawaondoa, wakabata mikufu wakarudi Tanzania.
Hilo mimi ndo silitaki hilo.
Sawa? Sasa ulitaki wakati umevaa mkufu unaukataa nini wakati upo hapa?
Silitaki kwa sababu gani? Kwa sababu mimi mwenyewe kabla sijaenda huko mimi niko hapa.
Mkufu umeshavaa unao unaukataa nini? Sawa bwana? Sawa, ngoja kwanza.
Mbona kijiko una?
Sawa, nimekubali, ngoja.
Wewe kama unaniweza. Si umeona kwani mikia wenzangu? Hapa niko na wewe. Mbona hata kibeseni una?
Kibeseni hicho
Nimekufanyia waya lingi, nimekutilia msacho, una hata kibeseni. Kwa nini?
sawa, sumelia kwa mama. Hivi mtu anapolia kwa mama yake ambebe, hivi mama anashindwa kumbeba mwanae hata kama miaka 40? Kama mama bado ana nguvu atakubeba tu.
Inategemea sasa wewe ukiambiwa kama ndege utaki, sasa watu watakusaidia wewe. Atamsaidia yule mwenzio anayekubali sheria. Wewe vipi bwana?
Sasa anaenda kuhamia ndege nani? Yule alopeleka timu nne kimataifa, sawa, na yule alosababisha uwanja Mkapa ujengwe, au wewe ambaye unabaki na historia yako?
Timu nne nini?
Mimi bingwa kihistoria.
Hata wewe umepeleka timu nne kimataifa huko.
Bingwa kihistoria, hata mamba nao bingwa kwenye maji.
Mpaka leo sisi tuko midomoni mwao. Sijui umenielewa hapo?
Ndio ukweli.
Yeye huyu kuna mwaka atakushuka daraja huyu, sisi tumemweka mgongoni hapa. Si hatuisemi hiyo. Unafikiri si hatuna nyongo si?
Iseme. Iseme.
Tunajua, lakini mtu atakao uwe na kisibati. Sio unasema tu kwa sababu wewe nimewasaidia watu, nimewasaidia watu. Kwa hiyo tulete vitabu vya historia.
Subiri nikwambie kitu.
Mwambie yule aje.
Achana naye yule, ongea na mimi, ongea na mimi.
Mwambie yule aje. Simba tumebeba sisi.
Ongea na mimi hapa.
Sisi tumebeba Yanga, sisi Yanga tumebeba Simba, sio Simba tuibebe Yanga.
Hili bato la kwako wewe na mimi.
Mbavu hizo anazo. Mwambie siku ya mwisho Yanga kawa mtoni katika ligi lini?
Nisikilize nikwambie kitu kimoja. Naomba nisikilize nikwambie kitu kimoja.
Mhandisi, waulize hawa, sawa bwana. Muulize kwanza huyu, sawa bwana.
Tunamaliza.
Mwaka gani Yanga imeshika nafasi nne katika ligi ya nchi hii? Mwambie siku ya mwisho, mara ya mwisho ananiambia nitaje lini?
Nisikilize kwa makini.
Unafikia timu ya shilingi 70 ile?
Naomba unisikilize kwa makini. Tuzungumzie pointi. Ukiona hivyo manake maneno yameingia mwilini, ndio maana anaongea sana. Manake anataka kunipa space mimi ya kuongea. Anataka muda mwingi aongee yeye. Kwa sababu unajua siku zote ukweli unauma. Nadhani unafahamu ukweli unauma. Kwa hiyo ukimgonga sana hataki, anakuzuia, anakuwekea stop order ili mradi aongee yeye. Lakini ukweli unauma. Mimi nimwambie tu kitu kimoja, msimu huu jitahidi, kwa sababu banda lako la kuku lishabomolewa saa 8 usiku. Kuku wote wamelala polini. Kila mnyama anamhitaji kuku. Sasa hizi wanachagua wale mafuta mafuta. Watakuachia walokonda. Kwa hiyo jitahidi, kuna lungo lako la kasi huko. Unatakiwa umlipe yule kocha wako Luka Meli. Sawa? Na muda umeshaisha. Jitahidi mlipe ile hela ili uweze kusajili. Usiposajili na watu ushatimua, utakula goli 30, baada ya goli 10 naongeza 20. Kwa sababu timu utakuwa huna.
Hiyo iko ndani ya uwezo, hiyo iko ndani ya uwezo wangu, niachie kama nilivyo.
Naomba viongozi wako waombe uko walipo. Sikiliza basi, waombe viongozi wako wajitahidi kulipa yule kocha.
Sio niwaombe wewe, wajibu wao wanajua.
Wajibu wao wanajua.
Sio mimi nifanye kazi ya kuomba.
Sasa basi tulia. Wewe utalia, mimi sitakutafuta. Wakati unakula goli 10 mimi nafika kazi Mzumbwi.
Msikitini pale au kanisani pale.
Ukila goli 20 nafika kazi Mzumbwi.
Anafungwa nani goli 10 hizo?
Kwani anaumia nani? Yule anachukua hela, wewe huli hela.
10 hizo anafungwa nani?
Gongo wazi afungwe nani?
Na nani?
Na nani? Si mnyama mkali Simba huyo hapo, umuone.
Wewe unaweza kunifunga mie?
Si umeona kakanyaga nyoka lako ili hapa, ulioni? Ili hapa nyoka lako.
Goli 10 unaweza kunifunga mie wewe?
Ulioni hapo? Kwa hiyo jitahidi, washauri viongozi wako kina engineer, wanajiita kina engineer, watu wa majengo hapo kwenye mpira.
Eh bwana, eh bwana.
Bwana, kwa kile ambacho Simba amekifanya misimu minne, lakini pia msimu huu mwakani tunapeleka timu nne katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika mbili, lakini pia kombe la shirikisho timu mbili. Unadhani Simba wanastahili pongezi kwa kile walichokifanya?
Simba mimi katika maono yangu, Simba walikuwa vizuri na umesaidia nchi na timu zingine baadhi kwenda mbele. Sawa bwana. Tuachane na huyu mtu wa ajabu huyu. Yeye kile anachoambiwa hii iko sawa, yeye anakataa tu. Mtu anayofanya kweli unamwambia kweli. Na mtu anayokosea unamwambia anakosea. Lakini sio unakataa kila kitu. Inakuwaje sasa wewe? Lazima vingine ukubali, vingine ukatae. Lakini wewe wote unakataa. Yaani Yanga mbaya tu, mbaya tu, mbaya tu kweli.
Kwa hiyo unadhani Simba wanastahili pongezi?
Simba stahili pongezi, Yanga ndo zaidi. Sawa bwana. Kwa hapo tulikofikia mwaka huu, kwa sababu soka limepanda bwana. Katika nchi ya kwetu hapa tuko nafasi ya 5. Sawa bwana. Sasa tunapanda wote. Sawa bwana. Tusipande tena kama zigizaga. Kama pedali ya baskeli, sawa bwana. Umeelewa bwana? Umeelewa bwana? Haitaki kaa pedali za baskeli, moja iko juu, moja iko chini. Ah, inataka kama chalani, miguu yote ikae sawa. Umeelewa eh? Umeelewa hapo? Kwa hiyo vitu vyote na sisi yote mpaka tumefikia hapa. Sawa bwana. Maneno ya hawa hawa. Kila si hatulali, kila kitu si hatulali, kila siku si hatulali, ambia hamjatujua eh. Kwa sababu mpira sio msaafu bwana. Msaafu ndio ubadilishika, kitu vitu vyote vinabadilika duniani hapa.
Bwana, tumalize na hili hapa.
Sisi tukajipanga tukafanya vizuri.
Tumalize na hili hapa. Hebu washauri wekundu wa Msimbazi Simba, unadhani nani aachwe sasa katika msimu huu?
Niambie. Mimi kuingilia katika masuala ya watu mimi siwezi kiukweli kabisa. Wao wenyewe mwana fai wamwache. Naonekana wakumbatie na wakumbatie. Ila utakutana msimu ujao. Ndio tutajua pale sasa. Kama koti alichomekewa au namna gani pale tutajua.